Real comfort and safety. Real comfort and safety. That is our topic today. The real comfort and safety. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Now, ningependa unisikilize vizuri. Ningependa unisikilize vizuri. Mtoto anapopatiwa chakula huwa mwili unanenepa. Kwa nini? Kwa sababu ya chakula. Now listen, twende pamoja. Hauwezi ukawa mnene katika kiroho bila neno la kweli. Pigia Yesu makofi mazuri. Kuna vile mtoto anaweza akakula vibaya, akapatwa na marasmus, akapatwa na kwashiorkor, magonjwa hatari hatari, ambapo tumbo inakuwa mbele na sio mjamzito, ni kukula vibaya tu, ama macho inakondoa sana kwa sababu ya kukula vibaya. Kwa hiyo katika ulimwengu wa kiroho unakuwa mnene na unakuwa kiroho kulingana na kile chakula unakula. Now listen carefully tunaposonga mbele. Katika Biblia tuko na mtazamo wa watu waliokuwa na tabia za kiungu. Kwa mfano tuko na yule ambaye tunamuita, sikiliza, Nabii Isaya ambaye alikuwa mtu mwovu, lakini Mungu akamuita na akamwambia, nimetuma malaika Seraphim akaweke makaa kwenye ulimi wako ili uondoe tabia ya kidunia na maneno ya kidunia, na kuanzia hapo uanze kuongea mambo ya kiungu. Maandiko inasema, na baada ya nabii Isaya kufahamu mambo ya kiroho, hakuna yeyote aliyemtingisha. Hata aliona, sikiliza, aliona mbinguni, akaona the throne of God, na wengi akapitia katika taabu kubwa mpaka akafikia kifo, watu wakamuua. Alikufa vibaya, lakini hakuacha Mungu. Tukitazama Biblia tuko na mtumishi mwingine anaitwa Yeremia. Alifahamu mambo ya kiungu na maneno ya Mungu, na siku moja akamtabiria. Sikiliza, twende pamoja. Akatabiri kuhusu Juda kwamba itafahamiwa na Babylon na watacharazwa ama watapigwa vita vibaya sana. Alipotabiri hivyo, ukainuka kikosi. Mfalme alikuwa anaitwa Jehoiakimu, akaanza kumtesa Yeremia pamoja na mwandishi wake ambaye anaitwa Baruch. Akaanza kuwatesa, kuwatafuta ili awatese, mpaka yale maandiko aliandika akinena, akitamka kuhusu Mungu, akinena vile Mungu amesema. Siku moja kukiwa ni wakati wa baridi, Jehoiakimu akachukua akararua na akaweka ndani ya chungu, na ikawa ni ngumu sana. Lakini Mungu akamkujia Yeremia akamwambia tena, enda uandike tena. Hiyo inakufundisha nini? Yeremia alimjua Mungu, hata umtese umkamate, umuweke katika jela usimweke, hakuna siku alimwacha Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa nini Yeremia amwachi Mungu? Kwa sababu kile chakula cha kiroho kiko ndani ya nafsi. Sikiliza, kimemfanya akawa ni mtu mwenye nguvu na hawezi akamwacha Mungu hata kidogo. Now listen carefully. Tunapoendelea kukikula chakula cha kiroho, unaweza ukawa mtu shujaa kama Yesu. Unapata hata taabu ikutishie. Sikiliza, hata marafiki wakutishie, hata familia ikutishie, hata serikali ikutishie, hauwezi ukatingishika hata kidogo.
Tunasoma habari ya mtu ambaye anaitwa Mata aliyekufa kwa sababu ya imani kwa Yesu, ambaye anaitwa Stefano. Alipokuwa anawahubiria, maandiko inasema wakachukua mawe wakamgonga pa pa. Wakati alikuwa anakaribia kufa, akaona mbingu imefunguka na akasema, Baba, wasamehe, hawajui walitendalo. Kugongwa na mawe haikumfanya mwache Yesu. Why? Kwa sababu kilichokuwa ndani yake kilikuwa kikubwa kuliko mawe. Pigia Yesu makofi mazuri. Kwa hivyo unapoona Wakristo wanaobebwa na upepo mara kwa mara, ni kumaanisha wako na kwashakoo ya kiroho, wako na marasmus ya kiroho. Ndio maana shetani akileta mfua, mafuriko ya mateso tu kidogo, unaona tu wanabebwa na mito ya mahofu. Lakini ukisimama na ukikula vizuri, hauwezi ukabebwa. Na wewe uliye mahali hapa na kunenea, hautabebwa na mafuriko ya shetani. Wangapi wanasema tuko tayari kusimama imara? Jamani, ninaona watu ambao hata hawatatokea katikati ya mahubiri kwa sababu wao wanajua haswa maana ya kukaa na kusikiliza. Na ni wewe, tupigie makofi mazuri. Na tunapoendelea, nataka tuende katika A. Na ujue kwamba kuna kile tunaita comfort. Comfort ni kujisikia sasa uko sawa. Hiyo ndio inaitwa comfort. Mambo poa. So kama uko poa, hiyo ndio inaitwa comfort. Mambo si poa, hiyo ni tofauti. Now, safety ni kusikia mahali niko very safe. Kwa mfano, mimi nilifanya kazi Mandera, nikafanya pia Wajir. Tukiwa kule kama walimu, unasikia mlio wa bunduki, unatoka kwa nyumba unaenda kujificha, kwa sababu unaona ni kama hii hapa si salama. Bwana Yesu asifiwe. Wale wako kule Ukraine na Russia, pengine wale wako Ukraine wakisikia sasa mlio kidogo, wanaona hiyo ni bomu tayari, wanaanza kuyumbayumba, hawako safe. Lakini wewe ukisikia mlio wa bunduki huwezi kimbia, maana hakuna vita inaendelea. So kuwa safety ni kujisikia sasa mahali huko ni salama. Hiyo ndio tunaita safety. Safety means salama. It means kuwa salama. Na usikiliza, twende pamoja. Kuna mtu ambaye riprakofaraba handima. Na angalia hapa. Kuna unaonanga gavana ama rais wetu Ruto akitembea ako na bodyguard. Ndio maana akiinua mikono hata akiwasalimia hawakopi chochote, maana kuna bodyguard. Bodyguard ikiondoka atakimbia. So usalama wake uko katika bodyguard. So ikiondoka anakimbia. Bwana Yesu asifiwe. Ndio akiongea anasema tutawanyorosha, si kwa sababu ya nguvu yake, nguvu ya bodyguard. Bwana Yesu asifiwe. Mkingusa mpaka ya Kenya, anasema hiyo mpaka mmengusa, tutawafyeka. Si kwa nguvu yake, ni nguvu ya jeshi lake, the bodyguard. Ndio maana nasikia I am the king. Minus yao watu hata hawezi tamani kuwa mfalme, hawezi tamani kuwa rais. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza, huo ni usalama unaoletwa na mwanadamu na ni wa wakati tu, ni wa kuhesabu tu na utaisha. Usalama unaoletwa na mwanadamu utaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano, usiku ukiwa umelala ulisikia uko sawa, mvua itakunyeshea, wezi wakija hawatakuona kwa sababu tu ya kanyumba na mawe tu na mlango, ati kitu umeweka. Kukija na mtu mwenye ako na muscles kama mimi ya miguu, muscles ya miguu, anagonga teke tu na anaingia na kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Niko mimi niko na muscles ya miguu, nikigonga mlango wako hivi tunaingia.
So unaona, unasikia uko salama, lakini kukija na mtu ambaye ako na muscles ya mguu kama mimi, akigonga hivi tu anaingia. So hauko salama. Unajidanganya kwamba uko salama, lakini hauko salama. Pigia Yesu makofi mazuri. Na usikiliza, wakati uko kwa gari na gari inaendeshwa, unakaa na unaanza kulala, unaendeshwa, unasikia uko salama. Haujui hii gari mahali inapitia kuna mabonde, milima na misumari. Anytime gurudumu ikitoa pumzi, you are no longer there. Unasafiri salama kwingine kwenye hujui. So you are not hiyo, ukiwa ndani unasikia uko salama, lakini kulingana na Mungu hauko salama. Ukiingia ndege kusafiri kwenda UK, unasikia uko kwa ndege na uko salama, lakini upepo ikija inaweza ikaangusha ile ndege. Kwa hivyo tayari ukiwa kwa ndege hauko salama. So there is real comfort, real comfort. Yaani kuna ule usalama wa kweli. Mwimbaji mwingine anaitwa Rose Muhando akasema salama, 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 na anamalizia kusema kwa Yesu. Maana ni mwimbaji ametafuta katika anga akaona, na hali halisi akaona, kwa watu hakuna usalama, lakini kwa Mungu kuna usalama. Pigia Yesu makofi mazuri. Now, hauwezi ukaelewa nikisema kwa Mungu kuna usalama kwa kusema tu, lakini kupitia kwa neno utahisi nimekupata tu ndani ya nafsi na ukaona katika jicho la kiroho. Pigia Yesu makofi mazuri. Now let us go to A and see what the Bible tells us. Actually, we are starting with what we call the enormity of God. The enormity of God. The enormity of God. That is where we are starting. Usishangae na Kiingereza. Hiyo sahau, sahau, wachana na Kiingereza. Nitakueleza vizuri sana. Now, we shall use the book of Isaiah. We shall use the book of Isaiah 40. The book of Isaiah 40 speaks about comfort. Inaongea kuhusu mwanadamu kuwa salama. Na ndio tutatumia mistari michache ili sisi wote kuelewana. Nisalimie kama tuko pamoja. Niongoze safarini mbele itate. Fika hapo. Now listen, tunapoendelea, there is what we call the enormity of God. We shall use of Isaiah 40. And this particular we shall use, start with Isaiah 40 verse 12. You can open there as we go to read the book of Isaiah number 40, mstari wa 12. Hapo ndipo tutaanza kusoma kiundani undani na Mungu atakuwa pamoja nasi. Verse 12 inasema, yes,
Verse 12. Who has measured the waters in the hollow of his hand, or the breadth of his hand marked of the heavens? Who has held the dust of the earth in a basket, or weighed the mountains on the scales and the hills in a balance?
fika hapo, pigia Yesu makofi mazuri. Now we are starting there asking ourselves, who has measured the waters in the hollow of his hand? The waters in the hollow of his hand. The hollow of his hand. That is the question that is spoken by Prophet Isaiah. Na ninataka tuende pole pole, usishangae na Kiingereza na kueleza.
To measure ni kupima. We want to look at the all of his hand. The measure ni kupima. Nataka tuende pamoja ili tuweze kuelewana. Kama na nataka tuende kwa haraka kwa neema ya Yesu Kristo, mwana wa Mungu aliye hai. Fungua hapa kwa haraka. Na kuja mkono wako hivyo, kile kinaitwa all. Angalia hapa, twende pamoja. All ni hapa, all of his hand ni hapa. So angalia, weka vizuri, ndio nikiweka maji isiende. Hakikisha maji imwangiki. So Mungu anasema maji yote iliyoko katika dunia hii aliiweka kwa mikono hivyo na akaipima yote safari moja kwa mkono hivyo na akaipima. Na akiwa ameshika hivyo, nataka nikuulize swali. Biblia inasema maji yote iliyoko katika dunia Mungu aliweka safari moja, si nusu nusu. Aliweka kwa mkono wake safari moja hivyo na akapima. Now, katika usomi tunasema, sikiliza, katika usomi tunasema, songa hivyo. Katika usomi tunasema ikiwa hii ni dunia, sikiliza, sehemu kubwa ndiyo ya maji, ile ingine ni dry. Dry ndiyo kidogo, lakini ile kubwa ni ya maji. So dunia hii tunakaa, ile sehemu iko na maji ndiyo kubwa. Wasomi wanasema 72%, lakini kule tunaishi ni the other percent. So sehemu ile ya maji ndiyo kubwa, lakini hiyo maji kuja, hiyo maji Mungu anaipima na mkono safari moja yote. Now my question is, how big is God? Ikiwa mkono wake tu anaweka hii maji tu hapa, anasema hiyo maji hiyo ni size fulani. Wasomi, mimi ni mwalimu wa jiografia. Kuna Pacific Ocean, kuna Atlantic Ocean. Tunasema tukipima ile maji tunaipeana in millions of square miles. Hiyo ni lugha ingine ya usomi, lakini mimi nataka uelewe ile maji anaiweka tu ya hapa tuna anaipima. Then how big is God? Hiyo ni maji anaweka hapo. How big is God? Ile maji iko katika hii dunia yote, anapima tu hivi na mkono wake. Then how big is God? Now, wakati Biblia inasema amekuweka katika mkono wake, amekuweka katika mkono wake. Watu wote na wanyama wote wako katika hii dunia, Mungu anaweza waweka kwa mkono hivi tu, mara moja kwa mkono hivi. So that's now I want you to understand and I want you to think about this. Ikiwa Mungu anaweka maji hapa na anapima safari moja, then how big is this God? That's the question now we are asking ourselves. Ndio maana kitabu cha Zaburi kinakuja kinatuambia hivi, Mungu anakuweka katika mkono wake ili akupatie nini? Akupatie ulinzi. Now look at this, kama anaweza weka maji yote kwa mkono, watu wote waliosikiliza, waliotamani, sikiliza, kukaa chini ya Mungu, wanawekwa tu kwa mkono hivi asubuhi hivi, na wanaulizwa wote, mnataka nini? Asubuhi tu mnalia tuna hii, mnawekwa kwa mkono hivi, mnataka nini nyote? Alafu anapumua, tunataka hii, chukueni muendelee. So that's how God is great. Now, as we move on, I would like you to ask yourself, wakati wewe unatafuta, sikiliza, unatafuta usalama kwa mwanadamu kuja. Wakati unatafuta usalama kwa mwanadamu, nataka nikalie kwa mkono, nitoshee hapo. Weka mkono nikalie hapo. Simama hapa ndio ni. Nataka nikalie kwa mkono, hata sikuamini. Ndio maana Biblia inasema usiamini mwanadamu, kwa sababu huwezi hata kutoshea kwa mkono wake, lakini Mungu utatoshea. Nanipata? So Wakati umeweka usalama wako kwa mwanadamu na huwezi toshea hata kwa mkono wake. Bwana Yesu asifiwe. Unapoteza wakati, kwa sababu usalama wa kweli uko kwa Mungu, kwa sababu anawaweka nyote tu kwa mkono hivi tu. Anasema wanadamu mpo, tupo, mko hapa tu. Wanadamu mpo, tupo, mko hapa tu. Lakini ukiamini mwanadamu hawezi akakubeba na mkono. Pigia Yesu makofi mazuri. Be your brother's keeper. Now as we continue, listen carefully. Kuna watu wanaamini pesa. Pesa haiwezi ikakufanya vile Mungu anaweza akakufanya. Hata uwe na pesa kiasi gani, hauwezi pata, sikiliza, hauwezi pata ile nafasi ya usalama ambapo Mungu anaweza akakuweka tu kwa mkono. Hauwezi pata usalama kama huo. Ndio maana tunapoimba how marvelous, how marvelous is your name, how wonderful is your name. Oh. Wajua mnaimbanga mkiwa in flesh, lakini yule mtu anaimba katika kiroho anaona Mungu, how big is this God that anawashika wanadamu maji, anapima tu safari moja, anasema hii ni millions square hivi, anamaliza square miles, anamalizana na hii. Na ndio maana akiongelesha manabii alikuwa anawaambia andika, maji inatoshana kiasi hiki, maana yeye ni mwanahesabu na anajua. Pigia Yesu makofi mazuri. Wakati mtu anatembea kwenda kwa mganga, mganga hana mkono kama huo, serikali haina mkono kama huo. Ati serikali iko na mkono mrefu, wachana na hiyo ya serikali iko na mkono mrefu. Mungu ako na mkono wenye nguvu na mkono ambao uko na uwezo wa kupima, unakupima. Na ningependa nione wale ambao tunaenda pamoja. Wewe ukipatiwa Mungu ambaye anakuweka kwa mkono na anakupima uko kilo ngapi, na anapeana hesabu, na upatiwe mganga ambaye bila hata hawezi akakupima uko na kilo ngapi, unaweza ukachagua nani? Wangapi wanaweza chagua mganga? Wangapi wanaweza chagua Mungu? Pigia Yesu makofi mazuri. Now as we continue, look at this. Mwanadamu yeyote anakubali Yesu Kristo akijificha kwa huyu Mungu ambaye anaweza akapima maji. Sikiliza, with the whole of his hand atakuwa salama, atakuwa salama kabisa. Daktari hana huo uwezo, anasema ulale kwa kitanda usukumwe. Mungu akusukumi, anakuweka hapa. Ni nini Shadrach? Na mwana kichwa jamani, umepona kwa mkono tu hapa. Lakini daktari msukume mpeleke casualty, msukume mpeleke wapi? Hiyo ni hali ya daktari. Lakini hali ya Mungu mwenyewe ni usiku, kichwa haijatulia, maumivu ya mwili. Mungu, nimekuja kwako, anakuweka hapa. Ni nini mbaya? Niko na maumivu ya mwili. Haya, unahisiaje sasa hii? Anakuongelesha hapa tu. Uko aje sasa Shadrach? Niko sawa. How many of you desire to follow such God? Pigia Yesu makofi mazuri. Akikuweka hapa akwambii sasa shika chumvi ubebe, no. Hakwambii wacha nikupake mafuta, no. Anakuweka hapa anakuuliza, Bwana Steve, sema utakalo. Mungu, nimeteseka sana. Hata kuteseka anakuinua hivi, anakuambia cheka cheka, anakuinua tu, cheka, anakusafirisha. Wachana na hii safari ya ndege, yeye anakuweka safari ya mkono, na unajua mkono wake ni mrefu ambao ukimnapima, anakuambia unataka kuona mahali nakaa, anakupeleka, ona mahali nakaa, ona Kile niliumba, ona chini ya maji, ona juu ya maji, ona anga. Na anakuchekesha, anakuchekesha, anakwambia receive joy. Joy my son, receive joy. Pigia Yesu makofi mazuri. Ndio naona manabii walikuwa wanalala, wanapelekwa mbinguni, mara wanapelekwa chini ya maji, mara wanapelekwa juu ya maji, mara wanapatiwa mabawa, wanasema tumeruka, maana wanawekwa kwa mikono tu hivi, wanatembeshwa tu hivi. Pigia Yesu makofi mazuri. Nione wangapi wako na furaha. Ama niambie Mungu akusafirishe kidogo tu ndio uwe na furaha. Baba, nyosha mkono wako, tenda wema katikati yetu. Baba, nyosha mkono wako, tenda wema katikati yetu. Baba, nyosha mkono wako, tenda wema katikati yetu. Now, as we look at that A, we are still moving on with that A about the enormity of God. We are still moving with that A about the enormity of God. So, enormity means ni kitu ambacho unafikiria kinakushinda, utaeleza namna gani? Kama Mungu anapima maji na hapa tu the whole of hand, hiyo inakushangaza. Wewe unapima mchele siku zote, unapima masaa 5. Mungu ni hivi tu, andika millions square miles na anamaliza. Situpigie huyu Yesu makofi mazuri. Now let us go to question 2 for us to understand more. Kuna swali la pili pale. Who has marked off the heavens with the span of his hand? Who has marked off? Who has marked off the heavens with the span of his hand? The heavens with the span of his hand. With the span of his hand. Sijali na Kiingereza, nitakuelezea tu. Hiyo ni swali la pili limeulizwa pale Isaiah 40:12. Now nataka uone hapa ili tuende pamoja. Kuna kitu tunaita span of his hand. Span of his hand. Nataka utazame hapa mbele. Nani ako na vidole vikubwa vikubwa? Bwana Yesu asifiwe. Kuja Bwana Shedrack. Now, nataka utazame Bwana Shedrack, twende pamoja. What do we mean by span of his hand? Angalia hapa tafadhali. Hiki ni kidole kidogo na hii ni thumb. Hii inaitwaje? Ati kidole kidogo. Hii ni thumb na hii ni nitajulia mbele. Na angalia, span of his hand inamaanisha the distance, hiyo distance hiyo. Twende tuwe pamoja, nikiweka kalamu hapo unashikilia ndio waone. Hiyo distance from hapa mpaka hapa, unazunguka ukiwaonyesha. Unajua wasipoona watakulaumu. Hiyo distance kutoka hapa mpaka hapa ndio inaitwa the span of his hand. Sawa sawa. Sasa mkono wa Mungu kutoka hapa mpaka hapa, sikiliza, ndio anapimanga mipaka ya mbingu nayo hivi. Achana na wewe unachukua rula mara unapima, yeye anaweka hivi tu, anasema nimemaliza. Hivi tu anasema mimi mipaka ya mbingu, anaweka hivi tu na anamalizana naye. Wanadamu wamefanya utafiti kupima mbingu, lakini bado hawajapata kipimo iliyo sahihi. Wamekaa kutafuta, mara wanapima, mara wanapima, mara wanataka, mpaka Mungu aongee na nabii amwambie kipimo ya mbingu.
Kwa sababu Mungu ndiye anajua hiyo hesabu. So Mungu anapima tu mbingu na hiyo tu mkono hivi tu. Pigia Yesu makofi mazuri. This is now my question. Hivyo ndivyo anapima mbingu. Nimemaliza. Ndio maana unaona akiongea na Musa anamwambia baadhi ya vipimo vya mbinguni. Akiongea na Prophet John anamwambia vipimo vya mbinguni, maana anampima vizuri sana. Pigia Yesu makofi mazuri. Now this is my question. Umeweka usalama wako kwa mtu ambaye, sikiliza, kwa mtu ambaye akitaka kupima dunia anashindwa. Hata kuna mtu akiambiwa apime Machakos bado inamshinda. Alafu huyo ndiye umeweka matumaini kwake. Umepotea jamani. Matumaini yako inafaa kuwa kwa yule ambaye anapima mbingu na mkono hivi tu na anamalizana na. How wonderful is your name. How wonderful is your name.
Oh Lord,
How wonderful is your name.
How wonderful is your name. How wonderful is your name.
Oh Lord. We are still moving on with the question 3. Question 3. Who has gathered the dust of the earth in a basket? Who has gathered the dust of the earth in a basket? In a basket. Nilifundisha habari ya this basket. Maandiko inasema katika ulimwengu wa kiroho kuna basket ambapo pia ililetewa manabii in the Old Testament. Si ile basket ambayo unajua, ni ile ya kiroho ilionekana na manabii katika Biblia. Na maandiko inasema mchanga wote ambao uko chini ya jua huwa anaweka kwa basket moja tu, moja. Now listen, how big is this God ambaye anapima na mkono, ambaye anaweka maji kwa mkono, na ambaye mchanga wote anaweka kwa basket moja na anabeba tu hivi. Yaani hii ardhi mnapigania ya dunia yote, akitaka saa hii kiumane anaweka na anabeba hivi. Mungu umepeleka wapi? Ashaenda nayo safari moja, mawe kila kitu anaweka tu kwa basket na anabeba. Mungu umepeleka wapi? That is how, if we think of God, that's how big is God. That's how powerful is God. Wachana na mtu akona panga anatetea ardhi, ni kukate uko kotini unatetea ardhi, lakini Mungu mwenye ardhi anakusanya yote, anaiweka tu kwa basket na anatembea tu salama. And now look at this. Wale mko na shida ya kunyang'anywa mashamba na watu, ukienda kwa mganga ajui huyu Mungu ambaye alileta huu mchanga. Lakini ukija kwa Mungu, sikiliza, anajua habari ya mchanga vizuri sana. Mtu akikunyang'anya, maandiko inasema pia Mungu anajua kuongelesha mchanga. Siku moja jaribu, ukiwa umejazwa na Roho hapo kwako nyumbani, uongeleshe mchanga, uambie mchanga, enda hivi, enda hivi, tengeneza. Unaona mchanga umeenda hivi, umeenda hivi, umeacha shimo, kwa sababu umekusikia. Ukiwa umebeba Mungu ambaye anajua habari ya mchanga, ukiongelesha mchanga utakusikia. Kwa hiyo Mungu ako na uwezo wa kuongelesha mchanga, anaweka kwa basket na anabeba. That's how this God we believe is. Pigia Yesu makofi mazuri.
Now, as we continue to reason together, this is the God now we are trusting today. Huyu Mungu hachezi na watu and is not a joker, but he is happy because of those who believe in him. Pigia Yesu makofi mazuri. Wale ambao mkinyang'anywa shamba na mkinyang'anywa vitu vya shamba mnaendanga kwa waganga. You are believing on a human being ambaye hawezi akaweka mchanga hata kwa basket. You must come to God, and this God will give you the solution of your shamba and everything that you have while on the sun. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Na maandiko pale yanasema anachukua milima yote na anaipima. He measures all mountains. He measures all mountains. He measures all mountains. Mountains and hills. Mungu huyu anapima milima. Anapima. Wakati unaenda kwa mlima, tunatembea, unasema nabeba mawe moja hapa nikaweke kwa nyumba. Tayari Mungu anajua huo mlima umepunguza, kwa sababu umeenda ukachukua mawe. Anapima, anajua kipimo ya huo mlima. Ati unasikia watu wanapigania mlima, ati mlima mara uko Kenya, mara huko Kenya, wanapigania milima tofauti. Hiyo milima Mungu anajua kipimo chake, anajua weight and size. That's the God we are talking about today. Pigia Yesu makofi mazuri. As we continue, I like to listen together with me. Maandiko pale inasema huyu Mungu kuna kile kitu tunaita bowl. Bowl ni kitu ambacho kinakaa kama sahani hivi. Maandiko inasema chochote kilicho hapa duniani, the dirt of the earth, dirt of the earth, chochote kilicho hapa duniani Mungu anaweza akachukua bowl anaweka hapa. Unapata chochote kilicho hapa duniani amekuweka katika bowl peke yake, tuna hivi. Now I want you to reason together with me. Wakati watu wanapigania nchi, mwenye kujua vita vizuri ni nani? Ni mwenye anajua kipimo cha nchi. Wachana na askari wa huku ama kwingine ambao wanasema tulienda tukafanya utafiti tukajua kipimo na urefu wa ardhi. Wale wanajua historia, kuna wakati Kenya ilikuwa inanyang'anywa zile Wajir na Mandera, wakapigana na Somalia ikasongeshwa. Hao ni wanadamu. Mungu anajua kipimo. Anaweza waondoa watu mahali hata wasipoondolewa na wanadamu. Kwa hivyo namaanisha nini hapa? Kipimo chote cha dunia na chochote kilichoko katika dunia, Mungu anaweza akakiweka katika bakuli sekunde moja tu. Now listen, this is the question we are asking ourselves. Kuna watu wanamkataa huyu Mungu, wanamkataa. There are things God can do and they will surprise you. And we are still learning and we are still thinking about this God today and know about him more and more. And this is the question I like to ask you. Where are you and whom do you believe? Ushajipata wewe uko kwa nyumba unalia kwa sababu mambo yako imeenda mrama. Aliyekuweka kwa mkono, anayejua kupima milima kiasi hicho, anayejua urefu wa mbingu, ndiye anakuita mtoto, and you are there crying, crying, unalia. Afadhali ulie machozi ya kiroho kuliko machozi ya taabu, maana taabu Mungu ataiondoa kwa sekunde. Wajua kile kimesababisha sisi wanadamu Kukaa katika taharuki ile tunaita tera. Taharuki ni ile tunaita tera, yaani uoga. Ni misemo ya watu wasioongeleshwa na Mungu, lakini misemo na sauti ya watu wanaoongeleshwa na Mungu iko tofauti. Now listen. Unaenda kwa daktari Bwana Sentrak, anakwambia hii kansa itakumaliza. Na umeongeaje? Na mwenye kujua kupima mbingu, sikiliza, na anajua kupima milima na kukuweka kwenye mkono, amesema kansa itakumaliza. So zile sauti za watu zinaweza zikakufinya. Angalia yeye hivi, daktari anasema you are going. Hata anakutoa kwa hospitali anakuambia ukalale salama nyumbani, you are going. Na ikiwa Mungu ambaye ni huyu Mungu ambaye anakuweka kwa mkono akisema ukipelekwa nyumbani kitambo ufike utakuwa salama. Don't you think about that God? Lakini mawazo ya Wakristo wengi, niko na kansa, I am going. Niko na HIV, I am going. Niko na brain tumor, I am going. I have diabetes, I am going. No. Let's look at what God is telling us. Let us look at what God is telling us, not what the people are telling us, not what Satan is telling us. Makadabayandabai. Rebakavivosada. Now listen carefully. Wakati umemwamini Mungu, Mungu anatazama na anaongea kama yeye, aongei kama mwanadamu. Na tukija hapa tukusanyike tukiabudu, ni Mungu anaongea kama yeye, sio wanadamu. Sio wanadamu. Ni Mungu anaongea. Hiyo taabu naona unapitia, sikiliza, sikiliza, inatoweka na inatoweka bila kurudi. Now listen, siku moja nikapatwa na kifua sana. Listen carefully, imenisumbua kwa miaka mingi na niliponea hapa mimi. Siku moja nikiombea watu hapa nikaambia Mungu, I know who you are. Nguvu ikanikamata kifua. Na wale ambao wananijua hii huo wakati na huo wakati, they can testify. Pigia Yesu makofi mazuri. Na kwa nini nasema hivyo? Mimi nimekuwa nikijua mambo ya Mungu na nikajua kuna imani iwezi ikakuponya. Ile imani unakaa na uwazi how big is God in your life. Hiyo imani ikiwa kidogo haikuponyi, lakini ikienda beyond inakuponya. Mama mmoja niliyemhubiria akaenda hospitali akapimwa. Akapimwa. Alipopimwa daktari akamwambia, ninaona kifua yote imekulwa, so sione ukisurvive. Akamwambia tena daktari, unasema kifua yote sasa nani imeisha, uligonjeka TB kitambo na ikakumaliza hata bila kujua, so imefika mwisho, samahani, rudisha tu nyumbani. Na alikuwa amekonda sana, lakini alisikiza nikihubiri somewhere crusade. Na huyo mama huwa anasema alimwambia daktari, unasema kama mwanadamu, but Mungu anasema hakuna kitu imefanyika pale, niko sawa. Akapelekwa nyumbani mwezi mmoja, appetite ilikuwa imerudi, kifua imerudi, na hata leo mama yuko. Ukifuata sauti isiyotoka mbinguni, hapo ndio unapotea. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? Wangapi wanasema tuko salama mikononi mwa Yesu? Let us now go to B. You can write B. Now this is my question as we go to B. As we go to B, do we have small God or big God?
Do we have small God or big God? Wangapi wanachagua A? Wangapi wanachagua B? Wangapi hawajui? Kulingana na vile tumeona the enormity of God, we have a big God. We don't have a small God. The way you think, mtu anakaa anakwambia kitabu hii itakuwa. Having a big God. Mtu anakuangalia anakwambia hiyo kazi unatafuta hautawahi ipata. Not unless wewe ni mtu ambaye unafikiria uko na Mungu mdogo tu, small God. Lakini ikiwa kwako uko na big God, all things are possible. All things are possible. Taarifa yote mbaya iliyotolewa kukuhusu, iwe ilitolewa na mchawi, pepo au shetani mwenyewe au marafiki, taarifa yote mbaya inafutwa na taarifa nzuri inaandikwa. Now let us go to be the extraordinary wisdom God. B, we are looking at extraordinary wisdom of God. Extraordinary wisdom of God. Hekima ya Mungu. Extraordinary means ni hekima ambapo haina mwingine. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Hakuna Mungu mwingine aliye kama wewe. Now, we want to look at this God. Hekima yake. Mstari wa 13 unasema, who can tell the Spirit of the Lord what to do? Who can tell the Spirit of the Lord what to do? The Spirit of the Lord what to do. Wewe ambaye ni mwanadamu unaweza mwambia Mungu kile atafanya. Rose Muhando aliimba akamwambia, panda mlimani mwite Yesu atafanya. Akasema hapo mbele, mwambie atafanya, atafanya. So wakati unamwambia ni kumaanisha umeshindwa. Then this is now the question, who can tell the Spirit of the Lord what to do? Nani anayeweza kumwambia Roho wa Bwana kile anaweza akafanya? Now this is my question as we continue. Alipokuwa anaiumba dunia, alikuuliza vile ataumba? Alikuuliza? Aliumba tu peke yake. Alipokuwa sikiliza, anapima kiwango kiasi cha maji, alikuuliza? Hakukuuliza. Hiyo ni hekima ya Mungu. Then as we continue, you will see that no one can advise God. No one can advise God. Hauna hekima ya kuweza kumshauri Mungu, hauna. Lakini Mungu anaweza akakushauri, anaweza akakwambia vile utafanya, lakini wewe hauna hekima. Mtu mmoja alikaa chini akaambia Mungu, nimenyang'anywa shamba yangu yote. Mungu, mimi siwezi na sina uwezo, lakini naomba Mungu asubuhi ijayo uongezee dunia, ndio niongezee land hapa. Kwa maombi yake ilikuwa hivi, shamba ilikuwa kiasi hivyo, akanyang'anya. Lakini akaenda maombi akaambia Mungu, ongeza dunia uniongezee sehemu pale. Now listen, imagine huyo mtu alikuwa na akili kiasi gani? Alikuwa na kujua Mungu ako na hekima isiyo na kipimo. Unaweza kuwa hauna shamba la kujenga na ukamwambia Mungu, songesha Ukapima, ulikuwa na eka moja, asubuhi ukipima unapata ni eka 10. Because he has that power. He has that wisdom. Now listen carefully. Nilisikia story ingine ati ilikuwa tu ni ya kuongea na si ya kweli. Sijui ni ya kweli ama si ya kweli, lakini ilikuwa ni ya kuongea. Ati kuna watu wanataka watunyang'anye Kenya sehemu Indian Ocean hivyo. Alafu watu wengine wanaanza kubabaika. Hiyo si ya kubabaika. Huyu Mungu ambaye tunaamini anaweza akaleta another Indian Ocean. Now listen, siku moja nikawa nikiwaza vile Biblia ilivyo na wazo likanikujia. Unajua vile Mungu aliamua kuondoa watoto wa Musa Misri waende Kanaani. Sikiliza, watu wa Kenya wanaweza wakatutesa sana, Mungu akatuletea Kenya ingine na tukahama. Tukahama tu, wakasikia tuko Kenya ingine, Kenya 2. Wao wako Kenya 1. Because God is such powerful. Nilifundisha Jumapili nikasema, ikiwa hauna hiyo imani huwezi tembea na Mungu. Yesu alisema nimeenda kuwajengea amani, nikimaliza nitawakujia. Alafu wewe unadhani alienda kujenga plot. Hekima ndogo. So this God has wisdom. Wakati alikuwa naomba dunia, hakuitisha mtu msaada, wala hakuna mtu alikaa chini. Now listen carefully. Nani alifundisha Mungu akamwambia Mungu, ukiumba dunia, measure this, measure this? No. There is no teacher who can teach God. There is no teacher can teach God. And no one who taught God. Mungu alifundisha mwenyewe. Now look at this. Unaenda kwa daktari anakuambia ni masikio iko na shida, anakudunga sikio inavimba, inakaa size ya kaimati. Maana alifundishwa vibaya, mwalimu wake alimfundisha vibaya. Lakini Mungu ile hekima ako nayo hakufundishwa, alijifundisha. So akikupatia hiyo hekima unakuwa bora zaidi kuliko wote. Na ndio hii hekima ilipatiwa Daniel na ikapatiwa Solomon. Na ndio maana mnasoma hekima yao. Hiyo hekima mnasoma ni ya Mungu. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen this carefully. I wonder why people do not believe this God. Siku moja nikahubiri crusade, nilikuwa nahubiri habari ya magonjwa na vile shetani analeta magonjwa. Na nikiwa wakati nilikuwa nahubiri, mtu wa kiroho anahubiri tu bila kujua. Mama mmoja alikuwa na kansa ya uterus. Nilipohubiri, tulipomaliza crusade akaja akaniambia, Apostle, hata usiniombee. Kulingana vile umehubiri sina kansa. And be sure, alipoenda hospitali there was no cancer. And why sisi wa Kristo, kwa nini na sisi waamini wa Yesu, kwa nini hatuoni miujiza? Because of little faith. Tunaona upepo kama Peter, tunazama ndani ya maji. Lakini watu wale ambao wako na maarifa ya Mungu mwenyewe hawaonangi milima na mabonde, wanaona kusonga kusonga. Paulo aliona kusonga kusonga mpaka Eutychus akihubiri, Eutychus akalala kwa ghorofa akaanguka, kichwa ikapasuka. Alipotoka kwa ghorofa akaona Eutychus kichwa imepasuka, aliangalia na dimension ya kiroho, akaona muumbaji wa mwanadamu, akashikanisha hivi, akamwambia panda juu. In that dimension, pigia Yesu makofi mazuri. How big is our God? He has such kind of wisdom. He has such kind of wisdom. Wangapi tuko pamoja mpaka hapo? That is extraordinary wisdom. Now, I want to extra explanation. Katika mji wa Babylon, Walitengeneza mungu wao ambaye anaitwa Mandaka. Mandaka alikuwa ni mungu, ilikuwa ni baadhi ya miungu ambapo Babyloniani walikuwa wanaabudu Mandaka. Na ukisoma historia inasema Mandaka ndiye aliumba mbingu na nchi. Inasema hivi historia. So wale walikuwa Babylon wanakaa pale nyakati hizo za Nebukadnezar, walikuwa wanaambiwa Mandaka aliumba mbingu na nchi. Lakini katika kile kitabu Mandaka anasema before aumbe mbingu na nchi alifundishwa. Alifundishwa vile ataumba. So mimi nauliza hivi, utakubali mwenye alifundishwa vile ataumba mbingu? Mungu hakufundishwa, ni yeye alijifundisha. So ukipatiwa Mandaka na Mungu, utachukua na Mungu kwa sababu hakufundishwa, lakini utakataa Mandaka kwa sababu vitabu vyake vinasema alifundishwa. Hatutaki kuamini mwenye alifundishwa, tunataka kuamini mwenye hakufundishwa, is superior. And that is Yahweh, King of Glory. Pigia Yesu makofi mazuri. Nisalimie kama tuko pamoja. Asante. Nashukuru kuona tuko pamoja kabisa. Now as we continue, is a question that I would like to ask you. Are you able to understand God? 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 Je, unaweza ukamwelewa Mungu? That's a question. Maana ukija hapa, kuna mtu anakuja kanisani anakaa miezi miwili, miezi mitatu, anasema amemwelewa Mungu. You are lying. Mungu, sikiliza nikueleze. Kulingana na vitabu vyake vya manabii na katika New Testament na mafundisho ya Yesu Kristo, vinasema hivi: ukizaliwa utakuwa ukisoma habari ya Mungu mpaka ukakufe bila kumaliza. So huwezi kumaliza. You cannot complete understanding God. So leo nakufundisha kuhusu Mungu. Sunday utakuwa hapa nikikufundisha kuhusu Mungu mpaka uzeeke, wale watazeeka. So hauwezi kujua Mungu ukasema sasa namjua. Bwana Yesu asifiwe. Kuna waimbaji wanasema Mungu sikuwa nakujua lakini sasa nakujua. Ukijua Mungu unamjua kidogo kidogo kidogo, na utaiacha dunia ukiendelea kumjua. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo we are here to know God and we are still moving on. Ndio maana kitabu cha Second John na pia Third John ukisoma ustadi ndani inasema mtu atakaa katika mafundisho, na Yesu Kristo anatoa amri, anasema watu wakae wakifundishwa mpaka siku zao za mwisho. Wale wahubiri wanasema tumetosha kujua Mungu. Mungu huwa anaacha kuwatembelea na kuwapa ufunuo, lakini ukiwa unataka kujua tena na tena, Mungu anakupatia ufunuo. Pigia Yesu makofi mazuri. Wangapi tuko pamoja mpaka pale? Tuko salama bado mikononi mwa Mungu. Tunaenda the last part, C, the importance of God. The importance of God. The importance of God. Aswa maana ya Mungu. Our God is big, aswa maana ya Mungu. Kitabu cha Isaiah 40:15 to 17. Isaiah 40:15 to 17. Mstari wa 15.
Verse 15.
Yes, sikiliza.
Surely The nations are like a drop in a bucket.
Surely The nations are like a drop in a bucket.
They are regarded as dust on the scales.
Twende pole pole. Nations are like a drop in a bucket.
In a bucket.
Bucket. And line. Nations. Nations ni mataifa. Vile unasema Kenya, unasema Pakistan, unasema Russia, unasema Ukraine, Uganda, all those are nations. So nations are like a drop in a bucket. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu tena makofi mazuri. Angalia hapa. Bwana Steve kuja. Shika hii. Niwekee drop moja, drop moja. Nataka nikuonyesha. Maandiko inasema mataifa yote ni kama tone drop moja. Hiyo si drop. Hujui kupima kama Mungu. Weka drop. Wacheni kucheka, atakosea. Drop. Mwenye anajua kuweka tafadhali, huyu anaweka nini? Mwenye anajua kuweka kuja utuweke, wacha huyu atuweke. Weka drop, drop peke yake. Drop. Weka drop. Kaeni chini, wacha. Ama nijiweke, wacha nijiweke. Kuna mtu kabla niweke anajua kuweka? Eh? Kuja bwana Cheti, wacha nijiweke. Leta kifuniko ya hapo. Kifuniko. Uko nayo? Usifunike. Wacha nijiweke. Weka maji hapo. Shika uweke. Nataka nijiwekee drop ndio tuende kwa haraka. Hivyo. Hiyo ndio drop. Hawa wajui kupima. Pigie Yesu makofi mazuri. Hiyo ndio drop. Unaiona kweli drop? Maandiko inasema mataifa yote, unaweza kaa chini. Mataifa yote ni kama drop katika bucket, drop. So hiyo ni kumaanisha hata hii kitu ni kama haina maji. Wakati wewe mataifa yanaona yanajua vita, Mungu anaangalia anaona drop. Ati mnasema mtaleta kuabudu sanamu Kenya, Mungu anaona drop. Anaona drop. Pigie Yesu makofi mazuri. Kumaliza nguvu za hii tone la maji ni sekunde moja. Ukipuliza tu hivi inakauka. So wakati watu mataifa, nations, unajua taifa ziko na serikali, ziko na wanajeshi, ziko na rais. Alafu unasikia rais wetu tuko na nguvu, unasema sisi kama Kenya we are superior, sisi kama Uganda we are superior, sisi kama America we are superior. Ukija kwa Mungu anaona tone la maji. Wakati wengine wanasema America ndio superpower ama Russia imetengeneza zile missiles zinaweza zikamaliza Kenya kwa sekunde, lakini Mungu akiangalia Pakistan, Russia anaona tone. Angalia hivi, anaona hii ni tone. Now when you believe in Russia na Mungu akiwaweka pamoja anaona tone. Bwana Yesu asifiwe. When you believe Ruto, ukidhani sasa Ruto is superior, ati anaongoza taifa la Kenya, taifa la Kenya lote Mungu anaona hii ni tone hii, hata ioni mahali.
Iko wapi? Iko wapi hiyo Amerika? Iko wapi hiyo Russia? Then Mungu anaona hivyo. Now can you see the importance of God? Mataifa ni kama tone, lakini Mungu powerful, superior. Anashika tu bucket hivi, anaona Kenya iko wapi? Sioni vizuri, iko wapi Kenya? Yaani Kenya iko ndani ya hiyo tone. Maana maandiko inasema nations, sio nation, inasema nations, mataifa yote. Ukikusanya Amerika, uweke Uganda, uweke wapi, uweke Pakistan, uweke yote pamoja, uweke Somalia, yote ni tone. Halafu wakati tunasema sisi kama Somalia, sisi kama Ugandans, sisi kama Congo, sisi kama South Africa, sisi kama Sudan, Mungu anawamix pamoja, anauliza wewe Sudan unaongea uko wapi? Sikuoni. Unaongea ukiwa wapi? Kweli sikuoni vizuri, because wewe ni tone. Now this is my question. Given the big God, the God ambaye ni huyu ambaye na taifa ambaye ni tone, utachagua nini? Now listen carefully, let me tell you. Elijah alikuwa na hii elimu na alikuwa anasikia ati wanakuja vita, anawaambia waje wakuje. Akija anaona tone inakuja, tone, tone tu ndio inakuja. Achana na wasichana, anasema asema nini, achaje, achana na hiyo wasichana, wanasema hapana, ati nimeonea wapi? Si hapa kuna wasichana. Na pigie Yesu makofi mazuri. Now listen carefully. This God is powerful. Wakati wameleta vita, Mungu anaonanga hii vita wameleta hata si ni kidogo sana, because he is superior. Pigia Yesu makofi mazuri. Now allow me to ask you this question as we continue to finalize. Ni nchi gani unaamini itakutetea ukiwa na vita, ukiwa kwa vita? Nchi gani unaamini ukipatwa na magonjwa itakusaidia? Na hiyo nchi Mungu anasemaje kuhusu hiyo nchi? Ni tone la maji. That's how important our God is. Ukisoma pale maandiko inasema hivi, maandiko inasema hivi,
Surely the nations are like a drop in a bucket.
ehe,
They are regarded as dust on the scales.
ehe,
He weighs the islands as though they were fine dust.
fika hapo. Maandiko inasema zile sehemu za nchi kavu ziko katikati ya maji. The islands ni zile zinazungukwa na maji. This is water. So zile sehemu kavu ziko katikati ya maji. Maandiko inasema Mungu anazipima. Wakati uko pale unajenga, unasema ati nimejenga katikati ya maji, niko huku, niko very safe. Mungu anaipima mara moja, anaweza akaimaliza. Now as we finalize, this is now my question. Now this is my question as we finalize. If you need safety and if you need true comfort, you must believe in God who cares. If you need comfort and safety, believe in God who cares. And I will explain. Satan doesn't care. Satan doesn't care. Ukiuliza shetani urefu wa mbingu hajui. Wale mnaendanga kwa waonaji. Wacha muonaji, mnangojanga muonaji aone. Muulize kama anajua urefu wa mbingu, ajui. Unajua hiyo ni pepo tu iko ndani yake. Pigia Yesu makofi mazuri.
Unajua kuna wale wanaendanga kwa waonaji. Nimekuja nionee mambo yangu. Hebu kuja kidogo hapa. Unaenda pale, leta kiti. Angalia hapa nikuonyeshe. Mwonaji utampata pale. Kuna waonaji tofauti. Weka hapa. Waonaji ni tofauti. Kuna wale wanahubiri kwanza alafu wanakuona. Na kuna wale wanaketi chini wanakuonea. Na kuna wale wanakupatia Biblia wanakuambia fungua. Fungua, ukifungua nasikia laba shaka taraba, alafu wanakuangalia life yako wanakuonea. Waonaji ni tofauti. Lakini mimi nataka kueleza hivi. Mwonaji akianza kukuambia mambo yako, muulize urefu wa dunia, wa mbingu ajui. So hiyo iko ndani yake ni pepo automatic. Wajua huku like huku Machakos na Nairobi watu wengi wametamani kuwa manabii na wanaenda huko, wengine wanachinjiwa kuku, wengine wanafanyiwa tambiko, wengine wanafungwa kitambaa. Utoki Mungu anataka ujifunge kitambaa ndio akuongeleshe. Aliongelesha Adamu akiwa uchi. Alimuumba na akamwongelesha akiwa uchi. Leo unajifunga kitambaa ndio uongeleshe. Alimuongelesha Adamu akiwa uchi. Akamuondoa Eva ndani ya Adamu akiwa uchi, akamwambia Eva toka. Akamuondoa, alafu akasema apatiwe jina. Alafu unasema wangapi watu wanadhani ukivaa nguo nyeupe, nyekundu, blue ndio utaongeleshwa. Mungu haongeleshi nguo, anaongelesha nafsi. Wapi kwa Biblia Mungu akasema ati uvai hiyo nguo atakuja kukuongelesha? Mungu huwa anaongelesha nafsi, haongeleshi nguo. Piga soma mazuri. So waonaji hawajui kipimo cha mbingu, hawajui kipimo cha maji. Shetani hawezi ajui kipimo cha mbingu na maji. Kuna vitu alifichwa hata kama anatesa wanadamu. Kuna vitu alifichwa. Wakati ushaienda kwa mwonaji akakwambia vile kipimo cha dunia, ajui. Hata muulize Marekani ni size gani, kama anajua kuona aone Marekani Amerika ni size gani. Kama akona anajua kuona aone hiyo. Nyinyi mnaendanga kwa waonaji, nyinyi ni kama mnawapembeleza. Akiona kwako kuna mgeti ya bluu, muulize Amerika iko na size ikipimwa yote ni how many square kilometers. Kama ajui hiyo, mwambie hiyo ingine achana na hiyo ya gate blue, achana na hiyo ya blue, achana. Pigia Yesu makofi mazuri. Now listen carefully as we continue. We trust in true God who has power to do the mighty things. Mimi najiuliza swali moja. As we continue to grow in spirit, who will believe? Niliuliza mtu mmoja wakati mvua ilikuwa inaanza kidogo, alikuwa ananiambia tuende tu nikangawanye bahari. Yaani mtu ndiye anaita bahari. Nikamwambia nibebe na motorbike twende. Yeye anaona ni mchezo na mimi niko serious. Na nitaigawanya na condition. Hatugawanyi hivi unaniita nigawanye maji alafu nagawanya tunamalizia hapo, no. Tunagawanya hiyo maji na condition. Maana nitaigawanya ukiwa umesimama pale proper. Uone maji imeenda hivyo na imeenda. Watu nadhani tunatembea na imani ndogo. Hatutembei. Hii huduma hatutembei na imani ndogo. Na hatutembei na imani ya chumvi na vitambaa na anointing oil. Tunatembea na imani Roho Mtakatifu. Pigia Yesu makofi mazuri. Na namalizia sasa. In the book of James 4:13 to 16. James 4:13 to 16. Tusomee 13.
Maandiko pale ningependa kufafanua kwa sababu ya wakati. James 4:13 to 16 tutaenda kusoma. Maandiko inasema mwanadamu is like mist. Unajua mist? Mist ni ile ukiona asubuhi asubuhi hauoni vizuri, ile ni nini kwa Kiswahili? Mist. Kwa Kikamba ni mumbi, kwa Kiswahili ati mumbi? Hapana. Wengine wanaongeza tu mumbi. Mist ni nini? Ile mnaionanga asubuhi asubuhi unapata uwezi kuona mbele, ile ya pale Naivasha, Limuru, whatever, ndio inaitwa mist. Inakujanga na inapotea. So mwanadamu, Mungu, kuna watu unasikianga mtu anajigamba anasema I am, yani yeye ni ako na kiburi, anahisi dunia ni kama yake. Maandiko inasema wewe ni kama mist, unakuja asubuhi na unapita. Now this is my question. Yule mwanadamu ako na kiburi, anakaa kama shetani. Unajua Biblia ukisoma vizuri Ezekiel na vitabu vingine inasema shetani ni kama mist. Na mwanadamu, kitabu cha James 4 inasema mwanadamu ni kama mist. Kumaanisha, listen, wakati mnaona shetani ni mkubwa, kwa Mungu ni very small. Ni kama mist, anakuja na anapotea tu. Wakati mwanadamu mwingine anakusumbua tu na kiburi yake, ati mimi niko na magari, wewe uko na nini? Mimi niko na plot, wewe uko na nini? Sikiliza, Mungu anamwangalia, anaona mist, mist ama nyasi, nyasi. Now this is my question. Maandiko inasema ili uwe mtu mkubwa lazima uje kwa Mungu. Kwa Mungu, ukija kwa Mungu ndio unakuwa mtu mkubwa. Kama uko kwa shetani, nyinyi ni kama mist. Maandiko inasema whoever comes to Jesus, Jesus plus man, they make what we call the most powerful kingdom. But devil plus mwanadamu, they make a mist. They make grass. Mwanadamu, Mungu plus mwanadamu wanatengeneza the powerful kingdom ever. Lakini shetani na mwanadamu wanatengeneza tu mist. Inakuja asubuhi inapotea. Inakaa pale mbele tusione, lakini inapotea tunaona. Ushaitembea asubuhi uko na mist, wale wanaendanga katiani hivyo. Unapita uoni mbele vizuri, lakini kukija mwangaza kidogo unaona mbele. So shetani ni mist, na wale wanafuata shetani ni kama mist. Wanajifanya wanatuzuia, lakini tunawapima tu ni mist, inapotea tunaona mbele. Pigia Yesu makofi mazuri. Watu wengine waliniambia sitahubiri huku huku, pia watanifukuza waniue. Mimi naona mist, au ni mist. Na waangalie hivi ni kupotea, wanaachilia injili inapenya tu. Pigia Yesu makofi mazuri. Najua nilikuwa naongea na mtu mwingine hapa sokoni, nikamwambia wewe jaribu njoo ile kanisa mapema. Akaniuliza kwani nyinyi ndio Mungu? Nikamuuliza unaonaje? Wacha vitisho baridi. Nikamwambia hiyo ni vitisho baridi umepata, maana vitisho joto zinakuja. Pigia Yesu makofi mazuri. Mimi siangalii wale watu wanakuja hapa na little faith. Wale watu wanakuja hapa one city, one city ni more than a million. One city. Najua kuna wakati nilihubiri hapa nikaongelesha yule alikuwa analima pale, mnamjua. Nikamwambia hii kanisa inafaa ifike huko chini. Akaniuliza umesema aje? Na hapa si kwako. Nikamwambia tutaongea baadaye. I am speaking in faith. Someone is speaking with little faith.
Let me tell you the truth. Sikuitwa na mwanadamu. Na siko hapa kwa sababu niko na cheti ya serikali. Niko na cheti ya mbinguni. Niliona huku watu wengi wanakimbilia zile college kubwa wanafundishwa Bible. Wakati serikali ilikuwa inasema yeyote ana certificate ya kuhubiri basi atatolewa kwa kuhubiri. Watu wengi wanakimbilia kuvalishwa hiyo nguo go graduate. Unaiwekwa na hiyo haina maana mbinguni. Hiyo ni ya mwanadamu. Hiyo ni ya mwanadamu. Paulo did not listen. Alikaa na wenye upako and graduated in the school of the Holy Spirit. Pigia Yesu makofi mazuri. Wacha unaona ninavaa vizuri, nilihubiri hapa na slippers. Wandi anajua. Na nilikuwa nakemea pepo na slippers na viatu ambazo huku chini ziko na mashimo. Na mimi ni mhubiri mmoja, sishughulikangi kuvaa. Hapa ni wazee wananipeleka mbio mbio, vaa kiatu. Vaa hii. Wananipatia na peana na baki na moja. Sasa hivi nimebaki na moja bado. Ati nasema hivyo ni mbaiwe ingine, hapana. Ni vile sijazoea injili ya manguo. Injili ya kweli ni injili ya nguvu na kuona watu wakienda miguu. Najua niliona mhubiri mwingine akisema ukiona mhubiri hana manguo, sasa huyo ameacha upako. Paulo alihubiri ikiwa na anasema na vitambara ikiwa vimeraruka, na alikuwa anaingia katika mji watu wote wanatetemeka na hata mapepo. And I tell you, hii Kenya tunaipeperusha juu tukitumia injili na jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri. I want you to listen this carefully. I want you to listen this carefully ili tuende pamoja. I want you to listen this carefully ili tuende pamoja. Nipungie mkono kama tuko pamoja. Wangapi wanaamini Yesu? Weka mikono chini. I want you to prepare yourself fully because some days to come, hii kanisa, hii hapa sasa, hii huduma, utakuwa ukileta mtu mgonjwa hata simwombee, unamfikisha amepona, unamrudisha. Huyo apigi magoti ya makofi, huyo apigi makofi atoke nje. Unajua, sikiliza, we don't want little faith, we want extra faith. Yaani watu walio na imani ile Yesu ako nayo, ile Mungu ako nayo. Unafikiri Mungu akipima maji kwa mkono alikuwa na imani kama yako? No. Now listen carefully. Maandiko inasema tunabadilishwa na kuwa kama Mungu. Ndio kila kitu chote tuweke kwa mezani. So I tell you the truth as we continue. Never fear human being. Wale ambao wanafikiria kwenda college na kusoma theology ati hiyo ndio itakumarket kwa watu, hiyo itakumarket kwa shetani. Unajua kwa Biblia kuna manabii walifundishwa kutabiri and they were all died. Baali prophet wote walifundishwa mpaka kutabiri. Walipopatana na Elijah ambaye hata hakwenda shule, wote waliangamia. In the gospel ni kuongeleshwa na Roho Mtakatifu na kupatiwa dimension ya Mungu vile alivyo, alafu unapenda. Mitume walipatiwa hivyo na wakapenda. Ati nitashikwa na serikali maana sina certificate. Tukizaliwa serikali iliandika certificate. Kuhubiri haina certificate ya dunia, iko na certificate ya mbinguni. Na kuponya haina certificate ya dunia, iko na certificate ya mbinguni peke yake. And I want to tell you by the authority bestowed upon me that you will prosper in whatever you do. You will conquer. Listen carefully.
Wale wanaojaribu, sikiliza, wakulete chini, you will be above them. You will be above them, above them. Do you know what I mean by being above them? You will be above them in the mighty name of Jesus. Malabokata. Rekatabayanta. Now listen carefully. Sitaki kuongea na mtu aliye na imani ndogo. Listen carefully. Makatabadabadaba. Listen carefully. Ni wewe tu uliye mahali hapa, lakini mimi ninakuona. Sikiza, sikiliza, chochote utakuwa ukifanya, sikiliza, kitaletea Mungu utukufu. Listen carefully. And number two, anyone who is trying to conquer you will fear you. Makatosata wilabakatozikata lemakatabayandama lebadosakataba. I can see the powers of heaven coming upon your life and walking in power in everywhere in the mighty name of Jesus. Orabakatabayanda rikakozakatababos rimakatarababababos intelebakatarababosaya intelemakatarabababos intelebeketele masaya makatabo. Oh God Almighty Father, intelebalababos intelemakatarababababoss rikatarababababos yeketere makatarababosaya intere barababosaya makataba. Oh God Almighty Father, King of Glory, Ribababababos intele babababos intele mama. Inua mikono yako mahali ulipo. Nataka tukiwa katika ile hali ya mawazo, ikiwa kuna kitu kilikulemea kabisa katika maisha yako, nataka uamini. Nikinena neno hili, amini, amini. Na inena katika anga ya uwepo, amini tu, amini mahali ulipo tu. Inua mikono yako tu. Ikiwa kuna kitu kilikulemea, kitu kilikutatiza, nataka ninene neno ukiwa hapo tu. Indara Baba, amini tu. My God, my Father, who gave me power because of your people. Tazama wapo wamekuja hapa, hicho kilileta ugumu katika maisha yao. Ninatangaza and it is done in the mighty name of Jesus. It is done. Amini kwamba inafanyika in the name of Jesus. Simama tu hapo ulipo, hapo ulipo tu. Simama na miguu miwili. Simama tu, usitembee. Simama hapo ulipo. Simama hapo ulipo tu, usitembee. Simama hapo ulipo tu. Inua mikono yako tu. Simama hapo ulipo tu. Inua mikono yako tu yote miwili. Inua mikono yako tu. Simama wa milele, simama wa milele, simama wa milele, simama nikauone, simama wa milele, simama Tu hapo ulipo, inua mikono yako yote miwili. Tunatembea na hii imani mpaka tukauone uzima wa milele. Inua tu mikono yako tu, mwambie Baba, leo nimekuamini kabisa. Mwambie Baba, leo nimekuamini kabisa. Mwambie Baba, leo nimekuamini. Mwambie Baba, leo nimekuamini. Mwambie leo Baba, nimekuamini. Mwambie leo Baba, nimekuamini. Hakika ni wewe, hakika ni wewe, hakika ni wewe, Mungu usiyeshindwa. Hakika ni wewe, hakika ni wewe, hakika ni wewe, hakika ni wewe, ni wewe, hakika ni wewe, Mungu usiyeshindwa. Hakika, hakika ni wewe, hakika ni wewe, mahali hapa Mungu, hakika, hakika Mungu, hakika, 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 milele na milele, hakika Mungu, hakika, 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 yeah. Hakika, hakika. Inua mikono yako tu. Hakika, hakika. Inua mikono yako yote miwili. Inua mikono yote miwili. Baba, natangaza baraka hii wiki yote. Tangaza baraka kwa wote, kwa upendo mmoja Mungu. We are united because of you. We are united because of your spirit, Lord. Natangaza Mungu wa Israeli, Familia zao, fikia watoto wao, fikia biashara zao, fikia, wafikie Baba, wafikie Yesu, wafikie Baba, wafikie Yesu, wafikie Baba, wafikie Yesu, wafikie Baba. Oh, wafikie Yesu, wafikie Yesu. Rema baba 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 baba. Fikia wao Yesu, walio katika mateso wafikie Yesu, waondoe huko tu, wafikie Yesu, wafikie Yesu. Hallelujah. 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 Oh, ni ushindi. Ni baraka kwa Bwana, kwa Yesu ni baraka kwa Yesu, kwa Yesu, oh, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, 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 kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, oh, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, oh, kwa Yesu, kwa Yesu, kwa Yesu, oh, kwa Yesu, kwa Oh, kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Kwa Yesu. Oh, kwa Baba. Kwa Baba. Kwa Baba. Oh, kwa Baba. Kwa Baba. Oh, kwa Baba. Kwa Baba. Oh, kwa Baba. Kwa Baba.
Ikiwa tumeinua mikono hivyo, Mungu anasema na mimi. Kuna mtu katikati yetu ushaikuwa na mapato lakini ukaishiwa. Nitakupatia roho ya urejesho. Mungu atakurejeshea ili mfanyie kazi katika kutoa. You are there, umefilisika lakini haukuwa hivyo. Mungu anakurejeshea katika kupata na katika mapato. Italababababos. Mungu anakurejeshea tu tukiwa tumeinua mikono hivyo. Na kutabiria urejesho. Na kutabiria urejesho, saidia huyo. Na kutabiria urejesho, saidia tafadhali. Na kutabiria urejesho katika jina la Yesu. Na kutabiria urejesho katika jina la Yesu. Na kutabiria urejesho katika jina la Yesu. Na kutabiria urejesho in the mighty name of Jesus. Oh God Almighty Father, urejesho ukarudi kwako. Hautakaa katika hiyo kukaukiwa na kufilisika tena. Urejesho ukarudi kwako. Oh God. Mababa baba baba. Baba baba baba. Kuna mtu biashara yake inaletwa customer kwa wingi na Mungu. Mungu anakupatia inna da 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 inna da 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 ribakatarababa rikatarababusaya rikatarabazaya namakata rikatarabazikata. Mungu akakurejeshea tu, hautakaa katika hiyo hali. Mungu akakugeuzie hali. Oh God. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Mashekarabo. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Inua mikono yako, inua mikono yako. Baba, hawa wote walioingia hapa, fanaka mafanikio, no one will conquer them, Lord. As you have chosen me, I choose them, na wachagua kuwa wabarikiwa katika mienendo, kitabia na mapato, na kwa vyovyote vile washindi katikati ya wasi. In Jesus' name I pray and believe. Amen. Shika sadaka.